Shalom, shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu aliye hai. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa siku ya leo nataka niwakumbushe tena. Ukisoma kitabu cha Danieli, kitabu cha Danieli kinasema kwamba Danieli alitupwa kwenye shimo la simba, lakini hakuliwa na simba. Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu aliye hai, wenye tuko safari moja, mjua kwamba ninyi ni wakina Danieli. Hilo shimo la simba linazungumziwa ni hapa duniani tunapoishi mimi na wewe. Hizo simba zinazoongelewa ni ama maadui zetu, wachawi, waganga wa kienyeji, mizimu, mapepo, maalien na kadhalika, ndio simba. Sasa ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu aliye hai, yoyote anaonitazama, yoyote anaonisikia, na waomba msikilize kwa makini. Kitu nataka niwaonyeshe au niwafundishe au niwaelekeze. Cha kwanza, naomba ujitenge na mchawi. Ukijua mchawi, mkemee, kwa sababu kimtetea yeye atakuangamiza. Wachawi ni simba, wachawi ni masimba, hawana huruma. Simba haina huruma, simba ni mnyama. Wachawi ni mnyama. Wachawi kula watu ni vitu simple. Wachawi kuua watu ni vitu simple. Wachawi kwao, kwa mambo ya uchawi, akiwa ni mama ni mchawi, analala na watoto wake wa kuzaa. Kawa ni baba ni mchawi, analala na watoto wake wa kuzaa vile vile. Yaani havina kusema huyu ni mtoto wangu ni aibu, huyu ni aibu. Kwa wachawi hakuna aibu. Wachawi sio binadamu kama wewe. Wamevaa miili ya ubinadamu, lakini wachawi ni mashetani. Wachawi ni masimba. Wachawi hawana huruma na wewe. Sasa wewe ukijua mama yako ni mchawi, usimtetee. Ukijua baba yako ni mchawi, usimtetee. Ukijua mume wako ni mchawi, usimtetee. Ukijua mke wako ni mchawi, usimtetee. Ukijua mtoto wako ni mchawi, usimtetee. Kwa sababu yeye hatakutetea. Yeye lazima atimize ahadi yake. Kwa siku ya leo wengi wanasema, oh, baba ni mchawi, haina shida, Mungu anamjua nini? Muombee, kemea. Kemea nguvu za uchawi. Sasa kwa siku ya leo mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Wachawi zamani walikuwepo. Kipindi cha Yesu wachawi walikuwepo. Sio wa leo eti wa leo wameanza uchawi leo. Uchawi umeanza zamani. Wanazidi kuongezeka siku hizi, watoto wadogo miaka miwili mitatu wanafundishwa uchawi. Sasa huwa akikua sasa ameanzia kwa miaka miwili mitatu, akikua sitakuwa kongoni. Sasa kitu nataka niwaambie sasa. Zamani wachawi walikuwa wanaroga watu wanaokufa, wanawapeleka, wanafanya misukule. Sasa hivi misukule ni wengi. Jinsi wanafanya tabia wamekuja nayo ni hapa. Wanakuloga wewe uwe ni mtu wa magonjwa usiku kucha, uwe ni mtu wa kuharibia hela, kuharibu hela kwa waganga wapi, usipate amani. Hicho ni cha kwanza. Kitu cha pili sasa wamegeuza sasa, wanawaloga watu, wanatupia mapepo wawe ni walevi, wawe ni watu wa kunywa pombe wasijielewe. Yaani kila hela wao wanaharibia kwenye pombe. Wengine wanatumia mapepo ya kuwafanya wao ni watu wa kutumia madawa ya kulevya, wanakunywa bangi. Angalia siku hizi kizazi hiki, wachawi ndio wanafanya, wanawatumia mapepo ili wasema, oh, watoto wa fulani kila siku ni jela, wanaingia jela, wanaweka lock up kwa sababu madawa ya kulevya, kwa sababu mapombe. Ni uchawi huo. Sasa ninyi wachawi, mimi nawajua. Simamisha kuwatupia watoto wa watu mambo ya uchawi, kuwatumia mapepo na mizimu watese.
Eti familia fulani hawasikii. Kwao angalia. Ni kulewa usiku kucha, kunywa bangi usiku kucha. Mnawawekea mapepo yenye anavuta bangi, mnawawekea mapepo yenye yanakunywa pombe, mmewekea mapepo yanafanya vitu vya kimaajabu ili wasiwe na imani. Mimi nakuja, mimi Prophet James Ndayishimiye, mtajua mimi ni nani. Kuna mtindo mwingine wa chawi, kwa sababu mimi wananijua, si mnaniona, si mnanifahamu. Mchawi yoyote dunia nzima ananifahamu mimi ni nani, ananijua. Usiku kucha mnakuja kunijaribu. Kuna wengine wanapita njia eti niwaombee wakati wanakuja kunijaribu, nawaona tu na naendelea kuwaombea. Usione wewe ni mchawi unanijaribu kwa nikuombee eti sikujui kama wewe ni mchawi. Na kuombea kwa sababu nakujua. Sijatumwa kwa watu wameshampokea Mungu. Sijakuja kwa mtu ameshampokea Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sijakuja kwa mtu amempokea yeye amemjua Yesu Kristo mwana wa Mungu au Mungu aliye hai. Nakuja kwa ninyi wachawi, ninyi waganga wa kienyeji, ninyi wa Freemason, nakuja kwenu kwa sababu wale wamemjua Yesu Kristo mwana wa Mungu wakamwamini hawatesi watu wengine. Wale wamempokea Mungu aliye hai hawafanyi mabaya, ni watu wanakemea dhambi, hawatetei maovu, wanakemea maovu, wanakuwa na upendo, wanamheshimu Mungu aliye hai. Lakini ninyi wachawi, ninyi waganga wa kienyeji, ninyi wa Freemason, mnatesa watu, mnajifanya kama ninyi ndio mnaongoza dunia. Kwa sababu unatoka hapo unaenda kumjaribu mtu usiku hakuoni, unajigeuza paka, unajigeuza inzi. Mimi kila aina yote najigeuza na kuona. Usiku mnageuzwa mnyama fulani, mnakula watu. Asubuhi sasa mnaanza kusema mnamjua Mungu. Mungu mnamjua ni nani? Shetani wenu Mungu wenu. Sasa simamisha kuanzia leo kutesa kondoo za Bwana. Simamisha kuloga watu na matupia mapepo. Mapepo ya kwahaba, mapepo ya ulevi, mapepo ya kutumia madawa ya kulevya au ni mapepo. Mimi Mungu amenionyesha na viona. Watu naombea, nimeshaombea watu zaidi ya 1000 na kitu. Na unakuta matatizo yanafanana vile vile. Oh, mwili unauma. Kichwa kinauma, mguu hautoki. Unakuta mtu anaishi Marekani, mwingine anaishi Kanada, Ulaya, Burundi, wapi? Tatizo ni hili, ni moja, kwa sababu Mungu ni mmoja na shetani ni mmoja. Sasa mimi nakuja, nimeagizwa na Mungu aliye hai. Siri zenu zote naziweka hadharani ili na wale kondoo za Bwana wale mnaowatesa wajue jinsi ya kuwakemea. Kwa sababu mimi ndio Prophet James Ndayishimiye niliyopewa na nguvu na Mungu aliye hai, ili nichukue madhaifu ya wale hawana nguvu na wao wapate nguvu. Asanteni sana kwa mtu yoyote amesikia ushauri wangu na kunielewa, na Mungu awabariki aliye hai.
Ewe mwana wa Mungu mwenye kushambuliwa na mipango mibaya ya shetani kama vile kuteswa na mapepo, kuota ndoto mbaya, roho ya kukataliwa, roho ya kutokufanikiwa, roho za magonjwa ya kurithi na mipango mingi ya mwovu shetani. Sasa mtumwa wa Mungu wa matatizo hayo sugu amepatikana. Ni Prophet James Ndayishimiye mwenye karama na kupambana na hila hizo za muovu ibilisi na kukuweka huru. Anaombea kwa njia mbalimbali, hata kwa njia ya simu na kufunguliwa na mambo yako yakawa safi kabisa. Unasubiri nini kumrudia Mungu wako? Mtafute sasa Prophet James Ndayishimiye upate huru ya kweli kutoka kwa Mungu aliye hai. Nyote mnakaribishwa.